Ikawa baada ya kufa kwake Sauli, hapo Daudi aliporudi katika kuwaua Waamaleki. Naye Daudi amekaa siku mbili katika Siklagi. Hata siku ya tatu ikawa tazama, akaja mtu kutoka kambi ya Sauli, nguo zake zimeraruliwa tena ana mavumbi kichwani mwake. Basi ikawa alipomfikia Daudi, akaanguka chini. Akamsujudia. Daudi akamwambia,
Umetoka wapi?
Akamwambia,
Nimeokoka katika kambi ya Israel.
Daudi akamwambia,
Yalikwendaje? Tafadhali niambie.
Akajibu,
Watu wamekimbia vitani, tena watu wengi wameanguka wamekufa, hata Sauli naye na Yonathani mwanawe wamekufa.
Daudi akamwambia yule kijana aliyempa habari,
Umejuaje ya kuwa Sauli na Yonathani mwanawe wamekufa?
Yule kijana aliyempa habari akasema,
Nalikuwapo kwa nasibu juu ya kilima cha Gilboa na tazama, Sauli alikuwa ameegemea fumo lake na tazama magari na wapanda farasi wanamfuatia kwa kasi. Naye alipotazama nyuma akaniona akaniita. Nikajibu mimi hapa. Akaniambia u nani wewe? Nikamjibu mimi ni Mwamaleki. Akaniambia tafadhali simama karibu nami ukaniue, maana shida imenipata, kwa sababu roho yangu ingali hai ndani yangu. Basi nikasimama karibu naye nikamuua, kwa sababu nalijua hakika ya kuwa hawezi kupona baada ya kuanguka. Kisha nikaitwaa ile taji iliyokuwa kichwani mwake na kikuku kilichokuwa mkononi mwake. Nami nimevileta hapa kwa bwana wangu.
Ndipo Daudi akashika nguo zake akazirarua na kadhalika watu wote waliokuwa pamoja naye. Wakaomboleza wakalia, wakafunga hata jioni kwa ajili ya Sauli, na kwa ajili ya Yonathani mwanawe, na kwa ajili ya watu wa Bwana, na kwa ajili ya nyumba ya Israeli kwa sababu wameanguka kwa upanga. Naye Daudi akamwambia yule kijana aliyempa habari,
Watoka wapi wewe?
Akajibu, mimi ni mwana wa mgeni Mwamaleki.
Daudi akamwambia,
Jinsi gani hukuogopa kuunyosha mkono wako umwangamize masihi wa Bwana?
Ndipo Daudi akamwita mmoja wa vijana, akamwambia,
Mwende, ukamwangukie.
Basi akampiga hata akafa. Daudi akamwambia,
Damu yako na iwe juu ya kichwa chako mwenyewe, maana umejishuhudia nafsi yako ukisema nimemuua masihi wa Bwana.
Basi Daudi akamwomboleza Sauli na Yonathani mwanawe maombolezo haya kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yashari, akasema,
Wana wa Yuda na wafundishwe haya, walio fahari yako e Israel, juu ya mahali pako palipoinuka wameuawa, jinsi mashujaa walivyoanguka. Msiyahubiri mambo haya katika Gathi, msiyatangaze katika njia za Ashkelon. Wasije wakawashangilia binti za Wafilisti, binti za wasiotairiwa wakasimanga. Enyi milima ya Gilboa, visiwepo juu yenu umande wala mvua, wala mashamba ya matoleo, maana ndipo ilipotupwa kwa aibu ngao ya shujaa. Ngao yake Sauli pasipokutiwa mafuta. Kutoka kwa damu yao waliouawa, kutoka kwa shahamu yao mashujaa, upinde wa Yonathani haukurudi nyuma, wala upanga wa Sauli haukurudi bure. Sauli na Yonathani walipendwa na kupendeza maishani wala mautini hawakutengwa. Walikuwa wepesi kuliko tai, walikuwa hodari kuliko simba. Enyi binti za Israel, mlilieni huyo Sauli, ambaye aliwavika mavazi mekundu kwa anasa, akazipamba nguo zenu dhahabu. Jinsi mashujaa walivyoanguka katikati ya vita, e Yonathan. Wewe umeuawa juu ya mahali pako palipoinuka. Nimesikitika kwa ajili yako Yonathan, ndugu yangu. Ulikuwa ukinipendeza sana. Upendo wako kwangu ulikuwa wa ajabu kupita upendo wa wanawake. Jinsi mashujaa walivyoanguka na silaha za vita zilivyoangamia.
Ikawa baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana akasema,
Je, niupandie mji wowote wa Yuda?
Bwana akamwambia,
Haya, panda.
Daudi akasema,
Niupandie mji upi?
Akasema, Basi Daudi akapanda aende huko pamoja na wakeze wawili, Ahinoaum wa Yezreel na Abigail mkewe Nabali wa Karmel.
Hebron.
Daudi naye akawapandisha watu wake waliokuwa pamoja naye, kila mtu na watu wa nyumbani mwake. Wakakaa katika miji ya Hebron. Basi watu wa Yuda wakaenda, wakamtia Daudi mafuta huko awe mfalme juu ya nyumba ya Yuda. Wakamwambia Daudi wakasema,
Watu wa Yabeshi Gileadi ndio waliomzika Sauli.
Basi Daudi akatuma wajumbe kwa watu wa Yabeshi Gileadi na kuambia, na
mbarikiwe ninyi na Bwana kwa kuwa mmemtendea Bwana wenu fadhili hii, yani Sauli mkamzika. Bwana naye sasa watendea ninyi fadhili kwa kweli. Mimi nami nitawalipeni fadhili hiyo kwa sababu mmetenda jambo hilo. Basi sasa mikono yenu na itiwe nguvu nanyi iweni mashujaa, maana Sauli bwana wenu amekufa. Tena nyumba ya Yuda wamenitia mimi mafuta niwe mfalme juu yao.
Basi Abneri mwana wa Neri, amiri wa jeshi la Sauli, alikuwa amemtwaa Ishiboshethi mwana wa Sauli na kumvusha na kumpeleka Mahanaimu, akamweka awe mfalme juu ya Gileadi, na Waasheri na Yezreeli na Efraim na Benjamin, na juu ya Israeli wote. Huyo Ishiboshethi mwana wa Sauli umri wake ulikuwa umepata miaka 40 alipoanza kutawala juu ya Israel. Akatawala miaka 2. Lakini nyumba ya Yuda waliandamana na Daudi, na wakati Daudi alipotawala Hebron juu ya nyumba ya Yuda ulikuwa miaka 7 na miezi 6. Basi Abneri mwana wa Neri na watumishi wa Ishiboshethi mwana wa Sauli wakatoka Mahanaim kwenda Gibeon. Huyo Yoabu naye mwana wa Seruya na watumishi wa Daudi wakatoka wakakutana nao karibu na ziwa la Gibeon, wakaketi hawa upande huu wa ziwa na hawa upande huu wa ziwa. Abneri akamwambia Yoabu,
Tafadhali vijana hawa na waondoke na kucheza mbele yetu.
Yoabu akasema,
Haya, na waondoke.
Basi wakaondoka wakaenda upande wa pili kwa hesabu yao watu 12 wa Benjamin, na wa Ishiboshethi mwana wa Sauli na watu 12 wa watumishi wa Daudi. Wakakamatana kila mtu akimshika mwenziwe kichwa chake na kutia upanga wake katika ubavu wa mwenzake. Wakaanguka pamoja hata mahali pale pakaitwa Helikathi Hasurim, napo ni katika Gibeon. Vita vile vilikuwa vikali sana siku ile, naye Abneri akashindwa na watu wa Israel. Mbele ya watumishi wa Daudi na wana watatu wa Seruya walikuwako huko Yoabu na Abishai na Asaheli, na Asaheli alikuwa mwepesi wa miguu kama kulungu. Naye Asaheli akamfuatia Abneri, na katika kwenda kwake hakugeuka kwenda mkono wa kuume wala mkono wa kushoto katika kumfuatia Abneri. Basi Abneri akatazama nyuma yake akasema,
Ni wewe Asaheli?
Akajibu, Basi Abneri akamwambia,
Ni mimi. Geuka mkono wa kuume au mkono wa kushoto ukamshike mmoja wa vijana, ukazitwae silaha zake.
Lakini Asaheli hakukubali kugeuka na kuacha kumfuata. Abneri akamwambia Asaheli mara ya pili,
Geuka, acha kunifuatia mimi. Kwa nini nikupige hata chini?
Hapo ningewezaje kuinua uso wangu mbele ya Yoabu ndugu yako? Lakini akakataa kugeuka. Kwa hiyo, Abneri akampiga tumboni kwa ncha ya nyuma ya mkuki wake, ule mkuki ukamtoka kwa nyuma, naye akaanguka hapo akafa papo hapo. Ikawa watu wote waliofika hapo, alipoanguka Asaheli na kufa wakasimama. Ila Yoabu na Abishai wakamfuatia Abneri, na jua likachwa hapo walipofikiria mlima wa Ama, uelekeao Gia katika njia ya nyika ya Gibeon. Nao wana wa Benjamin wakakusanyika pamoja nyuma ya Abneri, wakawa kikosi kimoja wakasimama juu ya mlima.
Ndipo huyu Abneri akamwita Yoabu akasema,
Je, upanga uwale watu siku zote? Je, hujui ya kwamba utakuwa uchungu mwisho wake? Basi itakuwa hata lini usijewaamuru watu warudi na kuacha kuwafuatia ndugu zao?
Naye Yoabu akasema,
Aishivyo Mungu usingalinena. Basi asubuhi wangalikwenda zao wasiwafuatie kila mtu ndugu yake.
Basi Yoabu akapiga tarumbeta na watu wote wakasimama. Wasiwafuatie Israeli tena, wala hawakupigana tena. Wakaenda Abneri na watu wake usiku ule wote kati ya ile Araba, wakavuka Yordani, wakapita kati ya Bithroni yote wakaja Mahanaim. Akarudi Yoabu naye kutoka kumfuatia Abneri na alipokwisha kuwakusanya watu wote pamoja, wahao watumishi wa Daudi walipungukiwa. Na alipokwisha kuwakusanya watu wote pamoja, wahao watumishi wa Daudi walipungukiwa na watu 19 pamoja na Asaheli. Ila watumishi wa Daudi walikuwa wamewapiga watu wa Benjamin na watu wa Abneri hata wakafa watu 360. Nao wakamwinua Asaheli wakamzika katika kaburi la baba yake lililokuwako Bethlehem. Yoabu na watu wake wakaenda usiku kucha wakapambazukiwa huko Hebron.